Kim Media.
Tuna mradi wa standard gauge kwa maana ya SGR, imetoka Dar es Salaam sasa hivi iko Dodoma na inafanya kazi. Tunaipongeza serikali kwa hilo, kwa sababu lazima uwe muungwana wa kupongeza kile kizuri. Lakini huo mradi, sababu ni mradi mkubwa, unatoka Dodoma unakuja Singida na maeneo mengine mpaka Tabora, unakwenda mpaka Kigoma. Tayari mkandarasi yupo site. Lakini mimi nikiingia Ikulu, mradi huo nitauendeleza kwa kasi ya ajabu, na wakati huo huo nitachepuka kidogo kutoka Kaliua mpaka Mpanda, pia nitajenga standard gauge ianzie Kaliua mpaka Mpanda. Tunataka Watanzania wasafiri wakiwa katika sio hali ya uchovu. Tunataka nchi nzima, mkoa ambao utakuwa mbali kuliko yote yasizidi masaa 6 kutoka Dar es Salaam. Makini oye! Kuhusu sekta ya anga, kwa kuwa tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa, kilimo cha umwagiliaji, mboga mboga na mambo mengine, na soko la mboga mboga tumebaini ya kwamba liko Ulaya, na tunafanya mazungumzo na nchi mbalimbali za Ulaya, na ndiyo maana nimesema serikali yangu ninakwenda kuboresha viwanja vya ndege nchi nzima na kuhakikisha kwamba Bombardier zinatua kila mkoa. Na serikali yangu kwa kuanzia nimesema nitaagiza Bombardier 70. Ninahitaji mkazi wa Tabora upande ndege kwenda Dar es Salaam. Ninahitaji mkazi wa Tabora upande ndege kwenda Dodoma. Na ninatambua kama tiketi za ndege ziko juu, serikali yangu itakwenda kushusha tiketi za ndege. Nahitaji mkulima wa chini kabisa apande ndege ajisikie raha katika serikali yake ya Chama cha Makini. Ndugu zangu, yote niliyoongea ni maneno matamu, yote niliyoongea ni maneno mazuri sana, lakini maneno haya bila kuwepo na amani na utulivu ndani ya nchi yetu itakuwa ni bure kabisa. Hivyo basi, ninawaomba wakazi wa Tabora, mtunze amani, amani tulionayo, tulioirithi kutoka kwa wazazi wetu, baba wa taifa Mheshimiwa Mwalimu Nyerere, Abedi Amani Karume. Tumerithi amani ambayo duniani kote wanaonea choyo amani tulionayo. Hivyo basi ni lazima kila Mtanzania yoyote, hata wewe Mtanzania wa Tabora, uhifadhi amani tulionayo kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Amani ni muhimu ndugu zangu, na ndio maana natoa rai, mwanasiasa yoyote, Mtanzania yeyote ambaye atakuja hapa Tabora na kuonyesha kuleta maneno ya kichochezi, maneno ya kutugawa, Wanatabora mumkatae. Wanatabora mumkatae, kwa sababu huwezi kujenga uchumi wa nchi kukiwa na vita, haiwezekani. Na ndio maana mimi Costa Kibonde nimesema kabisa kuhusu urais wa Tanzania, kama mimi nipate urais ili mtu afe, basi hata bora urais wenyewe nisiupate, kwa sababu waathirika wakubwa katika vita ni wanawake na watoto. Leo hii vijana ni rahisi kukimbia, lakini mama huyu kuna watoto watatu nyumbani, kuwaacha never. Atakimbia na watoto wake na hatimaye anaweza kapata mauti akiwa na watoto wake. Tusilikubali. Na pia hivyo ninawaomba tarehe 29 mjitokeze kwa wingi, mpige kula, na baada ya kupiga kula mrudi majumbani kwenu. Na majumbani kwenu mtakuwa mmerudi kwa kazi moja, unakaa kwenye TV yako unamsubiri mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumtangaza, si mwingine bali ni Costa Jimmy Kibonde. Kibonde oye! Kibonde safi! Ndugu zangu, kuhusu mitandao ya kijamii kumekuwa kuna upotoshwaji mkubwa sana. Kuna watu wanaposti Vitu vya kutuchochea sisi wa Tanzania ili Oktoba 29 muandamane. Ndugu zangu, mimi Costa Kibonde ninawaomba kwa moyo mkunjufu muwapuze hao watu, kwa sababu na wewe ambaye unaamka asubuhi unakwenda kupata mkate wako wa siku, ashumu vita vikitokea, ashumu machafuko yakitokea, huo mkate wako wa kila siku utaupata wapi? Maana yake wewe unatoka kwa siku ndio unakwenda kupata mlo wa watoto. Sasa leo hii nchi yetu ikikinuka, huo mkate wa kila siku utautoa wapi? Utokufa kwa risasi, matokeo yake utakufa ukiwa ndani na njaa. Tusikubali. Ninawaomba Watanzania tuienzi amani. Ninawaomba kutoka kwenye moyo wangu na sakafu ya moyo wangu, wakazi wa Tabora, mimi ni mtu mzima, mimi ni kiongozi na ninahitaji urais nikiwa na maana. Ninawaomba tuhifadhi sana hiyo amani. Najaribu kuwapigia magoti kwa kuwaomba hilo swala. Ninakuombeni amani, wekeni mbele. Ninaombeni mnikubalie kwa hilo. Ninawaomba sana wakazi wa Tabora, nawaomba sana, amani ni muhimu. Asanteni sana kama mmenikubalia. Tabora oye! Wangapi wanapenda amani? Mikono juu, amani mikono juu, amani mikono juu, amani mikono juu, amani mikono juu. Asante sana ndugu zangu. Kuhusu bodaboda, vijana wangu wa bodaboda, nimefika Tabora hapa jana, baadhi ya vijiwe vya bodaboda nimetembelea, nimesikiliza matatizo yenu. Akina mama, nimesikiliza matatizo yenu. Mikopo ya 10% akina mama msio na wasiwasi, chini ya serikali ya Chama cha Makini itatoka kwa wakati, na tumesema time frame ya kulipia toka umekopa. Ukikopa milioni 3 kwenye serikali ya Chama cha Makini, sio mwezi huo umekopa na uanze kulipa mwezi huo, hapana. Tumesema ukikopa mwezi wa ngapi? Wa 10, marejesho yataanza mwezi wa 10 mwakani. Mwezi wa 10 mwakani. Hey, kwa sababu ile pesa ni pesa ya Watanzania, ni pesa ya kodi. Bodaboda tumeandaa utaratibu, tutaagiza bodaboda milioni 1. Hiyo itakuwa ni kwa ajili ya vijana wa bodaboda, na hiyo sio mkopo. Tutagawa bodaboda milioni 1 bure kabisa, ila isipokuwa lazima vijana wa bodaboda muende short course. Short course ile mtaenda kupata mafunzo mafupi, kwa hiyo mtapata cheti. Na kwa kuwa mimi Costa Kibonde ninakwenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia unakuwa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Nitatoa amri moja, vijana wangu wa bodaboda wapatiwe leseni ili wawe na sifa ya kuja kuchukua bodaboda za serikali ya Chama cha Makini. Makini oye! Makini safi. Na taarifa kama askari polisi wanawanyanyasa. Sasa nikiingia Ikulu, hey, vijana wangu wa bodaboda hawa, afu ukizingatia na mimi nishaikuwa bodaboda, hey, ni marufuku kijana wa bodaboda kunyanyaswa na askari polisi barabarani. Nikikaa pale Ikulu natoa amri tu, chwa chwa, amri moja tu, hakuna bodaboda.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa KIMM Media.